Limelipa kichwa cha habari kinachosema wanawake wanaogopeshwa na haya katika kuwakataa wanaume. Wanawake wanaogopeshwa na haya katika kuwakataa wanaume. Sikiliza swali hili. Dokta, mimi nina aibu kubwa kwa kuwa sijui lolote kuhusu mapenzi, mpaka hata naogopa kuwakubalia wanaume. Ni namna gani nifanye niweze kujiamini? Huyu ni mwanamke, naomba nisikilize. Huyu ni mwanamke anamkataa mwanaume kwa sababu hataki kuonekana kwamba yeye ni mshamba kitandani. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo yanapelekea mwanamke kukukataa. Sawa? Sasa unaweza kuona huyu mtu anamkataa kwa sababu ambayo unaona kwamba yani ni kama vile ni ajabu. Kwa nini anamkataa mwanaume? Kwa sababu yeye hajiamini. Anataka kwamba anapokuwa na mwanaume kitandani, no, mwanaume akutane na show ambayo akilinganisha na show ambazo amekutana nazo kwa wanawake wengine ni show ya uhakika. Unajua kuna mtu ameimba wimbo mmoja anasema kwamba ni raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha. La, huwezi ukawa una raha wakati unajiona una mapungufu. Kwa mfano mwanamke mwenye matiti madogo anajisikia vibaya. Sawa, hivi atanicheka sijui nini. Mwanamke mwenye unene wa kupita kiasi, nilikuwa naongea na dada mmoja na yeye ni mnene. Alishavunja ndoa yake, lakini amepata mpenzi mwingine ndio anasafiri kutoka mkoa fulani kuja kwake. Anasema, "Daktari, naomba zile video za jinsi ya kumwandaa mwanaume. Sasa mimi ni mnene, lazima niwe na ufundi wa kutosha." Kwa hiyo ukiwa na ufundi, hata ukiwa na kasoro nyingine, mwanaume anaangalia ule utamu tu anaopata kutoka kwako. Au mwanamke anaangalia utamu tu anaopata kwako. Haangalii mapungufu yako, yanaziba macho katika hilo na hilo. Kwa hiyo wanaume, sorry, wanawake wanaogopeshwa na mambo yafuatayo. La kwanza ni hilo, kuto kujiamini katika tendo la ndoa. La pili ambalo linaotisha wanawake ni wanaume ambao ni wenye siri, sio wawazi, hawana uwazi, wana siri, si wa siri. Hataki ushike simu yake, hataki umuulize ulize maswali, wanakuwa wakali wakali. Hilo lingine ambalo linasababisha, linaogopesha wanawake ni kwamba mwanaume anasubiri aombwe pesa. Hilo ni kosa kubwa sana. Hilo hamlijui wanaume, lakini ni kosa kubwa. Kaka mmoja alikuja ofisini kwangu hapa. Yeye aliazimia kwamba sitafanya mapenzi mpaka naingia ndani ya ndoa. Na mwanamke naye walikubaliana naye, wote ni wasabato wazuri. Walikubaliana. Sawa. Lakini baadaye kaka ana hela, anafanya kazi mgodini. Sawa. Baadaye mwanaume akaona kuna mabadiliko sana kwenye uhusiano wao. Akamuuliza yule dada, "Wewe umeshakutana na mwanaume?" Mwanamke akakiri akasema ndio. Sasa amekuja ofisini kwangu. Sababu anajijua kwamba alishapitia mchezo wa masturbation, punyeto anahitaji dawa ya nguvu za kiume. Sawa. Amekuja ofisini kwangu, lakini tumemaliza nimpatie hiyo dawa, akaniuliza swali, "Daktari, mimi hili jambo nachukia, kusalitiwa sikupendi, sitaki kutokea katika maisha yangu. Nifanyeje?" Nikampa kanuni tatu. Moja kati ya hizo kanuni tatu, sawa? Nikamwambia hivi, usisubiri mwanamke akuombe hela. Akasemaje? Akasema, "Dokta, hilo ndio kosa langu, ndio maana amenisaliti. Kwa sababu huyu dada hajawahi kuniomba pesa. Anasema hajawahi kuniomba pesa, hajawahi." Nikamwambia unaona? No, usisubiri mwanamke akuombe pesa. Kama unampenda kwa moyo, jali mahitaji yake, mhudumie. Kwenye saikolojia ya mapenzi wanaita acts of service, vitendo vya kumhudumia mwanamke. Hilo ni jambo la msingi, ili ajisikie kweli anapendwa, lazima uhangaike bila wewe kuambiwa. Kwa hiyo hilo lingine ambalo lipo ni ugumu wa mwanaume kuomba radhi, kuomba msamaha, ukosefu wa unyenyekevu. Hilo litakuponza. Litakuponza. Nakumbuka kaka mmoja, yeye alikuwa yuko Musoma, mwanamke yuko hapa Mwanza. Sawa? Sawa. Sasa ananipigia simu huyu jamaa, alikuwa na duka la vifaa vya pikipiki huko Musoma. Ambia, "Dokta, namba huyu mpenzi wangu amenikataa sijui na nini, naomba kuongee naye." Akanipa simu yule dada, akaniambia yuko sehemu gani, kanilipa yule kaka kwa M-Pesa. Sawa, kanilipa kwa M-Pesa. Nikaenda kuongea na yule dada. Yule dada nikamuita, alikuwa yuko ofisini. Nikamuita tukakaa ndani ya gari yangu tunaongea. Akaniambia huyu jamaa anafanya mbabe sana, sio mwepesi wa kuomba radhi, mgumu sana, yani anakuwa mkali mkali tu. Yani anatoa tu amri amri, yani mtu akutoa tu amri. Anasema nimemwacha kwa sababu hiyo hiyo. Unaweza kuona? Anasema nimeachwa na ukimwangalia dada mwenyewe wala hana sura. Japo mpaka mwanaume analia. Ndiye dada mwenyewe hata sura hana. Sawa? Hata sura hana. Lakini mwanamume analia. Amekosea wapi? Ubabe. Hii ni Radio Free Africa.